Miongoni mwa mambo ya ajabu yanayoshangaza dunia ni kuona viumbe wasio binadamu wakionyesha uwezo wa kibinadamu au kufanya vitu ambavyo hata binadamu hawezi kuvifanya au anaweza kuvifanya kwa mara moja moja. Viumbe mbalimbali kama vile kaka kuona wamekuwa wakiaminika kufanya utabiri wa mambo mbalimbali kwenye jamii kama vile kutabiri amani, njaa, masika na kadhalika. Na si katika jamii za Afrika tu, hata jamii nyingine ulimwenguni kumekuwa na wanyama mbalimbali ambao wamekuwa wakiaminika kutoa ishara fulani ambazo zitamsaidia binadamu kujua mambo yajayo. Lakini dunia inazidi kushuhudia matukio mengine ya ajabu zaidi. Mfano mzuri ni vile njiwa au pweza walivyowahi kutumika pia kufanya utabiri wa mambo mbalimbali. Katika video ya leo iliyoombwa na mtazamaji wangu Bella Experience, Bongo Fasta tumeamua kukuletea story juu ya pweza ambaye alikuwa akitabiri kombe la dunia. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Mnamo mwaka 2010, wakati wa michuano ya kombe la dunia, tulishuhudia kitu cha tofauti kidogo. Utabiri wa nani atakuwa mshindi wa michuano hiyo ulikuwa umefanywa na Uhispania ilitabiriwa mapema kabisa kuwa itashinda. Katika hali isiyotarajiwa, utabiri huo ulitimia na Uhispania aliibuka mshindi wa michuano hiyo. Nani alifanya utabiri huo? Pweza. Utabiri huu ulifanywa na pweza aliyejulikana kwa jina la Paul the Octopus. Kutokana na utabiri aliyofanya pweza Paul, alipata umaarufu kuliko wanyama wengine kwa wakati huo na alianza kuzungumziwa kila kona. Magazeti na vyombo vya habari vilijaa habari za pweza huyu. Kila kitu kina mwanzo. Maisha yake ya utabiri hayakuanza siku hiyo na wala hakupata umaarufu mara moja. Alikuwa na matukio mengine kadhaa hapo kabla ambayo yaliwafanya watu kutamani kumtumia kama mtabiri ilipofika wakati wa kombe la dunia la mwaka 2010. Wakati alipokuwa akifanya utabiri wake, watu walikuwa wanamtunza pweza huyu. Walikuwa wakimletea maboksi mawili yenye chakula yaliyopambwa na bendera za timu husika kabla ya mechi kuanza. Boksi lolote ambalo pweza Paul alikuwa akila chakula kilichokuwemo ndani yake, basi timu hiyo ndiyo iliaminika kushinda. Na kama nilivyokuambia hapo awali kuwa pweza huyu alikuwa akitabiri sahihi kabisa. Hivyo kila wakati alipotabiri, watu walikuwa makini na kuchukulia uzito utabiri huo. Maisha ya utabiri ya pweza huyu yalianza mnamo mwaka 2008 ambapo alishiriki kufanya utabiri wa michuano ya kombe la UEFA Euro. Wakati wa mashindano ya UEFA Euro ya mwaka 2008, watunzaji wa wanyama katika bustani ya kutunzia wanyama huko Oberhausen nchini Ujerumani waliamua kupima uwezo wa akili wa pweza huyu. Walipanga kumjaribu na kuona kama hisia zao zilikuwa kweli kwa yale aliyokuwa akiyafanya katika bustani ile. Katika majaribio hayo, pweza Paul aligundulika kuwa na akili isiyo ya kawaida. Inadaiwa kuwa alionekana kuwatazama wageni walipofika karibu na tenki lake, na hiyo iliashiria kuwa alikuwa na kumbukumbu kubwa isiyo ya kawaida. Pia pweza Paul alionyesha uwezo mkubwa wa kuhisi mambo, na hii ikathibitisha kuwa mnyama huyu alikuwa na jambo la kipekee. Kutokana na uwezo wake wa ajabu, pweza Paul alipigiwa chapuo na watu wengi. Pweza huyo asifungiwe tena kwenye matanki, bali apewe uhuru wake binafsi ili afanye mambo makubwa zaidi. Japo jambo hili lilionekana kuwa wazo bora, lakini vituo kadhaa vinavyosimamia maisha ya viumbe wa baharini vilipinga wazo hili kwa kudai kuwa itakuwa ni hatari kumwachia pweza Paul kujitafutia chakula mwenyewe, kwani alizaliwa katika sehemu za kulelewa na alitunzwa maisha yake yote kwenye matanki. Hivyo hajaishi na wala hajazoea mazingira ya kujitafutia chakula mwenyewe. Badala ya kumwachia pweza huyu, aliboreshewa mazingira na baadaye kidogo akageuka kuwa maarufu na kivutio kikubwa cha watalii barani Ulaya na dunia nzima. Utabiri wake wa kwanza kabisa ulikuwa ni wakati wa mashindano ya Euro ya mwaka 2008. Pweza Paul alipewa maboksi mawili tofauti ya kioo, moja likiwa na bendera ya Ujerumani na lingine likiwa na bendera ya timu pinzani. Kisha akachagua sanduku mojawapo, ikiwa na maana kuwa boksi atakalochagua basi timu hiyo itaweza kushinda. Pweza huyu alifanikiwa kutabiri kweli matokeo ya mechi 4 kati ya 6 ambazo Ujerumani ilicheza. Na wakati huo pweza Paul alikuwa na mwaka mmoja tu.
Miaka miwili baadaye, wakati wa kombe la dunia la mwaka 2010, watunzaji wake walidhamiria kuona kama uwezo wake wa kutabiri ungelingana na rekodi yake ya mwaka 2008. Na hapa ndipo Pweza Paul alipojikusanyia wafuasi Ulaya, wakiwa na shauku ya kuona kile pweza huyo mwenye akili na uwezo wa ajabu angetabiri kabla ya mechi kuanza. Vyombo vya habari havikuwa mbali. Maajabu ya Pweza Paul yalianza kurushwa kwenye vyombo vya habari, ikiwemo kituo cha televisheni cha Ujerumani cha NTV. Kituo hiki kilipoanza kutangaza moja kwa moja utabiri wa Paul, alipata umaarufu mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, hasa huko Twitter. Kutokana na uwezo wake wa kupatia kila mechi aliyotabiri, alianza kuwapa presha wafuasi wa timu alizokuwa akitabiri kuwa zitashindwa. Ujerumani hawakuwa na furaha mara zote pale ambapo Pweza Paul alitabiri kuwa watashindwa. Hii ilitokea wakati wa mechi ya taifa hilo na Serbia. Pweza Paul alitabiri kuwa Ujerumani itapoteza, japo mashabiki hata wachezaji wote walikuwa wagumu kukubali utabiri huo. Baada ya mechi kuchezwa, Ujerumani ilipigwa 1-0 mbele ya Serbia. Jambo hili liliwafanya mashabiki wa Ujerumani kushabikia kuwa pweza huyo aliwe nyama. Historia inaonyesha kuwa Pweza Paul alichukuliwa katika kituo cha maisha ya baharini huko Weymouth nchini Uingereza na kisha akapelekwa katika moja ya vituo maalum vya kuhifadhia viumbe wa baharini kwa ajili ya maonyesho kilichopo huko Oberhausen nchini Ujerumani. Jina lake la Paul the Octopus lilitokana na shairi la watoto linaloitwa Paul the Octopus. Mambo yalibadilika ghafla baada ya utabiri wake katika kombe la dunia la mwaka 2010. Pweza Paul alikutwa amekufa. Usiku wa tarehe 25 Oktoba mwaka 2010, Pweza Paul alikuwa na afya njema kabisa. Wafanyakazi wa eneo la kutunzia viumbe hao walihakikisha kuwa na hali nzuri kabla ya kwenda kulala, lakini asubuhi iliyofuata alikutwa amekufa. Alikuwa na umri wa miaka 2.5 duniani, lakini maajabu yake yanatambulika dunia nzima hata hivi leo. Huzuni ilitanda kwa kila aliyemfahamu pweza huyu, huku wengine wakifikia hatua ya kuangua kilio kabisa. Hadi anakufa, Pweza Paul alikuwa amefanya utabiri wa mechi 14, huku mechi 12 zikiwa na utabiri sahihi. Huyu ndiye Pweza Paul au Paul the Octopus, kiumbe pekee wa baharini aliyeshangaza dunia na kuiacha kwenye fumbo baada ya kifo chake. Lakini baada ya muda, tafiti za kitaalam zilithibitisha kuwa pweza huyo alikufa kwa sababu za kawaida na si kwa kuuawa. Hivi unafahamu kuwa unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja kupitia ukurasa wangu wa Instagram? Nitafute kwa jina la Justin Shedi, kisha niambie unapenda video gani ionekane hapa Bongo Fasta. Mimi ndio Justin Shedi mwenyewe, na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.